Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi zetu hizi maendeleo makubwa yafanyike katika upande wa kiuchumi. Na bahati nzuri kama ninavyofahamu kwamba Tanzania tuna uwanda mkubwa wa rasilimali tulizokuwa nazo upande wa ardhi, lakini utalii, maeneo ya madini, maeneo ya gesi. Kwa hiyo jukwaa hili linatupa fursa sasa Watanzania, wafanyabiashara kutoka Tanzania kukutana na wafanyabiashara wenzao wengine kutoka Irani kwa lengo kubadilishana mawazo na kuona sehemu gani kuna fursa waweze kuzitumia. Kubwa zaidi kama ninavyofahamu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa kwanza ya kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara. Tunafahamu kwamba kupitia TIC sasa hivi mtu anaweza kufanya usajili wa makampuni wawekezaji moja kwa moja, lakini sio hivyo tu kwamba uwekezaji mkubwa katika miundombinu, sekta ya gesi, sekta ya barabara, sekta ya reli. Hii inawawezesha wafanyabiashara wengi mbalimbali waweze kufanya Tanzania, lakini kupunguza gharama za uzalishaji katika nchini mwetu. Kubwa zaidi, tumewataka wafanyabiashara kutoka Tanzania na wale wa Irani wahakikishe kwamba wanashirikiana kwa pamoja katika mashirikiano, mwisho wa siku kwamba tupate manufaa makubwa katika upande wa kiuchumi, kwa kuhakikisha kwamba jumuiya ya biashara kutoka Irani na Tanzania zikishirikiana kwa pamoja. Lakini kama tunafahamu kwamba sisi ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba tunawahakikishia wawekezaji wote, wafanyabiashara wote kwamba Tanzania iko mbele kabisa kuhakikisha kwamba inaweka mazingira wezeshi na kusaidia wawekezaji wote kuhakikisha kwamba wanafanya uwekezaji mkubwa na kufanya biashara. Lengo letu ni kwamba kuongeza ulali wa kibiashara katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania kwamba hii ni fursa imefunguka. Watanzania wote wafanya biashara tuchukue hiyo fursa sasa kuhakikisha wale mifugo tunaifunga katika mikoa mbalimbali, sasa tuweke utaratibu mzuri wa kufanya biashara kwa lengo kubwa kwamba mifugo hii sasa ilete kuleta thamani kubwa zaidi kwa wananchi wetu kwa kufanya biashara nchi ya wenzetu wa Irani. Mnakumbuka kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais alianzisha tume maalum ya Rais kwa ajili ya kushughulikia masuala ya kodi zile za ndani na za nje. Hili maana yake inaenda kutoa majawabu kwa uwekezaji wa aina mbalimbali na biashara mbalimbali nchini mwetu. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba tunawakaribisha wawekezaji wote, wafanyabiashara wote waje kushiriki na Watanzania katika eneo hili, kwa sababu sasa hivi Tanzania inazidi kuongeza mazingira wezeshi ya ufanyabiashara na hasa dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kuhakikisha nchi hii inashirikiana vizuri na nchi zingine na wadau wengine katika kukuza biashara nchi katika baina ya nchi hizi. Katika upande wa biashara kama nilivyosema kwamba tuna fursa kubwa ya muda mrefu, lakini bado trade volume bado haijakuwa nzuri zaidi. Kwa takwimu ukiangalia wenzetu karibuni wame export kwetu biashara ya dola za Kimarekani milioni 99. Sisi manake hapa katikati zime fluctuate. Sawa, zimetoka 2 6 hapa katikati zinapanda na kushuka. Kwa hiyo bado urari wa biashara bado sio mzuri zaidi. Ndio maana sasa tunawataka wadau wetu wa Tanzania nao waweze kutumia fursa hiyo kubwa zaidi kufanya biashara. Lakini hata upande wa uwekezaji unaona kwamba wenzetu hapa kuna makampuni karibuni 15 ambayo yamewekeza sawa sawa na dola za Kimarekani milioni 333.25, ambayo hiyo ndio maana tumesema kwamba na wao sasa, kwa sababu tuna fursa kubwa sana katika maeneo mbalimbali, watumie fursa hiyo kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Mwisho wa siku ni kwamba sisi Watanzania na Wairani tufaidi uwekezaji huu mkubwa ambao mwisho wa siku kwamba utaleta tija katika maendeleo ya nchi zetu.
As you know, Iran and Tanzania appreciated a very long history of relations, but still much more potentialities for cooperation and expansion in our relations, especially in terms of investment, trade, and economy. This economic forum is to overcome the lack of information between the business community of Iran and Tanzania. I hope with the presence of Iranian and Tanzanian business community in this forum and B2B and discussions that are going to be held later, we can overcome this lack of information and enhance our relation. We are working for cooperation in terms of agriculture, mining, petrochemicals, energy section, and also in fisheries, livestock, and other sections that are interested between two countries.
Wenzetu wana teknolojia hali ya juu. Sasa wanavyokutana katika haya mazungumzo, yani B2B, kwa maana business to business, wanabadilishana uzoefu, wanabadilishana marketing access, lakini pia wanabadilishana uzoefu katika kutumia biashara kama nguzo ya kuwakutanisha pamoja. Sasa kama sisi Chemba wafanyabiashara, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuwaunganisha, watafuta wafanyabiashara ambao wanapatikana katika mikoa yote 26 Tanzania bara, ambapo huko sisi tuna wanachama, lakini pia tuko katika wilaya zote 121 za Tanzania bara. Tunawakusanya wafanyabiashara wenye sekta ya kilimo, madini na hata ufugaji ili waweze kukutana na wafanyabiashara wenzao kutoka Iran, na kikubwa zaidi ili kutengeneza networking na kutafuta market access. Changamoto zipo na haziwezi kuepukika, lakini kubwa wanaolalamikia ni tunasema ni ucheleweshwaji wa kupata vibali. Kwa mfano mtu anataka kuwekeza kwenye kiwanda. Juzi kati wamekuja watu wanataka kuwekeza kwenye kiwanda cha sukari. Mnajua nchi yetu ilikuwa ina tatizo kidogo la sukari, lakini pia kwenye mbolea, lakini kwenye mbegu. Unajua mbegu hizi inatakiwa mbegu inazalishwa ya ubora. Ukipata mbegu ya ubora manake utazalisha mazao yatakuwa ya ubora.
Kwa hiyo wanakuja wanasema kidogo process ya kupata vibali labda kwenye ardhi, masuala ya incentive, wengine wanalalamika. Kwa hiyo ziko changamoto hizo, lakini sisi tuna dawati kama chemba tunakusanya hizo changamoto zikiwemo za kikodi zingine, na tukishazikusanya tunazipeleka kwenye mamlaka husika.